Marufuku kwa msichana au mwanamke yoyote kuvaa suruali ya kubana na kuonesha maungo yake au kimini. Ukibainika, faini yake ni shilingi 50,000. Kama hauna hapo, wakina mama wako walioandaliwa tumewaambia watu waletee. Marufuku kwa kijana yeyote wa kiume kusuka nywele au kunyoa pembezoni mwa kichwa. Nisikilize hiyo. Naomba unisikilize sasa. Naomba unisikilize vizuri. Marufuku kwa kijana yeyote wa kiume kusuka nywele au kunyoa pembezoni mwa kichwa na kuacha katikati kiduku, au kuvaa suruale mlegezo inayoonyesha makalio au aina ya suruale iliyotobolewa, faini yake ni shilingi 50,000. Kama huyo kijana ana, kuna adhabu nyingine ambayo wazee wamependekeza. Ni marufuku kuonekana kijana kuvalia hereni, adhabu yake ni shilingi 50,000. Kama hauna, wazee wamesema tuwaletee. Ni marufuku kijana kuto kufanya kazi. Kijana yote mwenye nguvu ya kufanya kazi afanye kazi. Ukionekana kijiweni asubuhi hakuna kazi unayefanya, faini yake ni shilingi 50,000. Kama hauna, wazee wamesema tuwaletee. Vituo vyote vya bodaboda vilivyoko kijijini wajisajili ofisi ya kijiji, tujue mwenyekiti wao, ya tujue kwa ujumla viongozi wao, maana kuna bodaboda wanaotumika kwa wizi. Ili tuwe wale waliokufa walikuwa bodaboda. Kwa tunataka tuwajue sasa rasmi, tuwasajili. Kwa hiyo naomba ujisajili kwenye kituo cha bodaboda na umtambue kiongozi wako ni nani. Maana hata hao waliokufa wangekuwa na kiongozi tungepata ripoti mapema. Ni kosa kupika au kuuza pombe haramu ya gongo, pombe haramu ya moshi, pombe haramu ya moshi na bangi. Adhabu yake ni kufikishwa mahakamani. Ni kosa kuuza pombe saa za kazi, adhabu yake faini ni shilingi 50,000. Ni kosa kulewa au kunywa pombe saa za kazi, adhabu yake faini isiyopungua shilingi 50,000.
Wangapi anasema ipite sheria? Wangapi amesema haipiti? Hamna. Kwa hiyo imepita kwa kishindo. Kwa hiyo kuanzia leo ikitokea imetokea umekamatwa na hili, tutakupa account number, utaenda kuingiza. Umeshindwa, kuna kamati husika itafanya nini? Kazi. Olegwa nani? Ilegwa na bokin. Kama kuna aliyevaa suruali hapa, tuanze kufanya naye kazi hapa. Kama kuna kijana amenyoa kiduku, sikiliza tu. Kama kuna kijana amenyoa kiduku au amevaa hereni, tufanyie kazi hapa. Kuanzia kesho tutakuwa na sungusungu vitongoji vyote. Tuna miezi 6 kuanzia sasa tuende kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama miezi 9, sorry. Kama mnaona hatufai, itakuwa tumeshaweka sheria imeshakaa vizuri. Kijiji itakuwa imesimama kana abikine kutoa kulolo badlandis likitanga mwenyenyo erikore. Kwa hiyo niombe mwenyekiti wa kitongoji cha vitendo, juhudi, maendeleo na wataalamu na zile kamati husika, kuanzia sasa Mtu asiyechangia michango ile tuletewe hapo ofisini.